الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 4 mwezi wa Dhulqaada mwaka wa 1440, katika darsa ya risala الأمور المعينة على الصبر على أذى الخلق لشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى، تعليق فضيلة الشيخ عبد الرزاق ابن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Jana tulisoma utangulizi wa risala hii aliyotanguliza Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah, na leo biidhnillah taala tutaanza moja kwa moja kuisoma risala hii. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى: ويعين العبد على هذا الصبر عدة أشياء. شيخ الإسلام رحمه الله تعالى aanza kutaja mambo ambayo humsaidia mja kuwa na subra. Sema yale yanayomsaidia mja kuwa na subra ni mambo kadhaa. Ahaduha, akaanza kutaja jambo la kwanza, an yashhada anna Allah subhanahu wa ta'ala khaliqu af'ali al-ibad, ashuhudie ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye muumba wa vitendo vya waja wake, harakatihim wa sakanatihim wa iradatihim, kila haraka wanaoifanya viumbe au wakitulia katika hali ya kutulia kwao, kadhalika yaliyomo katika dhamira zao na nyoyo zao, yote haya aliyeumba ni Allah subhanahu wa ta'ala. Fama shaa Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun, kile anachokitaka Allah subhanahu wa ta'ala kitakuwa, na kile ambacho hajakitaka Allah subhanahu wa ta'ala hakiwezi kuwa. فلا يتحرك في العالم العلوي والسفلي ذرة إلا بإذنه ومشيئته. Hakuna chochote ambacho utaharak, kufanya haraka katika ulimwengu wa juu na wa chini, isipokuwa kwa idhni yake Allah subhanahu wa ta'ala na kwa matakwa yake Allah subhanahu wa ta'ala. Falibadu ala, kwa hivyo viumbe ni kama ala inayofanya, lakini anayepeleka mambo yote ni Allah subhanahu wa ta'ala. Fanzur ila alladhi sallatahum alayka wala tanzur ila fi'lihim bik tastarih min alhammi walgham. Kwa hivyo wewe mtizame yule aliyewasalitisha hawa waja dhidi yako wewe, wala usiwatizame vitendo vyao juu yako, Ukifanya hivyo utastarehe kutokamana na hamu na ghamu inayokutia dhiki katika moyo wako. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: هذا أول أمر بدأ به رحمه الله تعالى في ذكر الأمور المعينة على الصبر. Hili ndilo jambo la kwanza alilolianzia Sheikh ulislam rahimahullah katika kutaja yale mambo yanayomsaidia mja katika subra. An tashhada ayuha al-abdu fi hadha al-maqami khalqa af'al al-ibad, ushuhudilie ewe mja katika maqam kama haya kule kuumba kwa Allah subhanahu wa ta'ala vitendo vya waja wake. Wa anna af'al al-ibadi makhluqa, na kuwa vitendo vya waja wa Allah vimeumbwa. Wala yasha'u al-'abdu shay'an min al-af'ali illa ma sha'ahu Allah. Kwa hiyo mja hawezi kutaka jambo kulifanya akaweza kulifanya isipokuwa atakapotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala: wama tashauna illa an yashaa Allahu rabbul alamin. Kwa mja aweza kutaka jambo lakini halitakuwa isipokuwa atakapotaka Allah subhanahu wa ta'ala. فإذا تذكرت أنه لا يكون من العبد حركة ولا سكون ولا أي أمر آخر إلا بتقدير الله وقضائه سبحانه وتعالى. Ukikumbuka kuwa hakuna jambo lolote linalokuwa kutoka kwa waja, iwe ni haraka, iwe ni utulivu, iwe ni jambo lolote lingine, isipokuwa kwa qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa qadhaa anayoipitisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna kulla fi'lin min af'alihim au harakatin min harakatihim qad qaddara Allah subhanahu wa ta'ala dhalika, na kuwa kila kitendo katika vitendo vyao na haraka katika harakati zao Allah ndiye aliyekadiria kitendo kama hicho. Fanzur ila hadha al-amr min hadhihi an-nahiya, kwa huu udhia unaopata kutoka kwa mja kama huyu uangalie kwa upande huu. Wa anna haulai alladhina sallatahum Allah subhanahu wa ta'ala ala al-'abd bihadha al-adha ma mujibuhu wama sababuhu min af'al al-'abdi, na kuwa hawa ambao Allah amewasalitisha dhidi yako ewe mja, wakawa ni wenye kukuudhi wewe, ni jambo gani ambalo lililowajibishia wewe kupata udhia kama hiyo? Sababu yake ni nini katika vitendo vyako unavyovifanya wewe? Fatanzur ila anna haulai af'aluhum inma kanat minhum bitaqdiri Allah. Kwa hivyo watizama kuwa hawa wanaokuudhi wewe vitendo vyao vyatokamana na kile alichokikadiria Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna af'al al-ibadi kullaha makhluqa lillahi subhanahu wa ta'ala, na kuwa vitendo vya waja vyote vimeumbwa ni viumbe vyake Allah subhanahu wa ta'ala. Fayakunu nadharuka ila hadhihi an-nahiya tanzur ila alladhi sallatahum alayka wala tanzur ila af'alihim. Kwa hiyo mtizamo wako wa namna hii, wamtizama yule aliyekusalitishia hawa viumbe, wala hutizami vitendo vya wale viumbe. فإذا نظرت إلى الذي سلطهم عليك بدأت تنظر في الأسباب التي وقعت منك فأوجبت هذا التسليط. Kwa hivyo ukitizama Na kumtizama yule aliyekusalitishia hawa viumbe wanaokuudhi wewe. Hapa utaanza kutafuta sababu ambazo wewe umezifanya zikakuwajibishia wewe kusalitishiwa watu hawa wanaokuudhi. Wa huwa ma bayyanahu rahimahullah ta'ala fi alladhi ba'dahu. Itizama sababu ya pili aliyotaja Sheikh al-Islam, ameiunganisha na hii sababu ya kwanza. Qala rahimahullah ta'ala: الثاني مما يعين العبد على هذا الصبر أن يشهد ذنوبه. Katika mambo ambayo humsaidia mja katika kuwa na subra ni mja kushuhudia madhambi yake. Wa anna Allah inma sallatahum alayhi bidhanbihi, na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemsalitishia hao wanaomuudhi kwa dhambi aliyoifanya yeye mwenyewe. Kama qala ta'ala: wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wayafu an kathir. Msiba wote unaokupata, jitizame vizuri, utakuta ni kwa kile kilichochuma mikono yako mwenyewe, bali Allah kuna mengi ambayo huyasamehe. فإذا شهد العبد أن جميع ما يناله من المكروه فسببه ذنوبه, akishuhudia mja kuwa yote yanayompata yeye katika udhia ni kwa sababu ya madhambi yake yeye mwenyewe, ishtaghala bitawbati والاستغفار من الذنوب التي سلطهم عليه بسببها عن ذمهم ولومهم والوقيعة فيهم. Akishuhudia mja kuwa yote yanayompata katika udhia ni kwa sababu ya madhambi yake, basi moja kwa moja atajishughulisha na tauba na kuleta istighfar kutokamana na madhambi ambayo ndiyo sababu ya yeye kusalitishiwa wale wanaomuudhi. Hili litamshughulisha kutokamana na kuwasimanga na kuwalaumu na kuwatusi wale wanaomuudhi. Kwa badala ya kukaa hapa kuanza kuzungumza fulani kadha, yule fulani kadha, yule ameniudhi, yule amenifanyia hivi, mja angejiangalia yale madhambi anayoyafanya ambayo ni sababu ya yeye kupata na udhia anaopata kutoka kwa watu kama hao. Akajilaumu nafsi yake mwenyewe mwanzo, akatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuomba istighfar kutokana na madhambi aliyoyafanya. قال شيخ الإسلام: وإذا رأيت العبد يقع في الناس إذا آذوه ولا يرجع إلى نفسه باللوم والاستغفار فاعلم أن مصيبته مصيبة حقيقية. Ukimuona mja huanza kuwatusi watu wanapomuudhi, wala haregei kujilaumu nafsi yake na kuleta istighfar, basi jua huyu msiba wake ni msiba wa kikweli. Wa idha taba wastaghfara wa qala hadha bidhunubi sarat fi haqqihi ni'ma. I wallah. Na ikiwa atatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuomba istighfar, akajiambia nafsi yake, mimi sikuudhiwa isipokuwa kwa sababu ya madhambi yangu mimi mwenyewe, basi kwake yeye ule udhia aliyoudhiwa itakuwa ni neema, kwa sababu imekuwa ni sababu ya kumrejesha yeye kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. قال علي بن أبي طالب رضي الله عنه كلمة من جواهر الكلام، maneno عظيم: لا يرجون عبد إلا ربه, asimtarajie mja isipokuwa Mola wake. Wala yakhafanna abdun illa dhanbahu, na mja asiogope isipokuwa madhambi yake mwenyewe.
Madhambi yetu yatisha kuliko maadui wanaotukabili, kwa sababu kwa haya madhambi tulionayo ndiyo sisi husalitishiwa maadui zetu. Kwa upungufu tuliokuwa nao ndiyo sababu ya kila ambalo twaliona sio zuri linalotupata. Na wewe tizama, kila jambo la msiba linalompata mja, kila janga linalompata mja, utakuta kuwa kuna madhambi fulani anayoyafanya ndiyo yanayomsalitishia, yakasababisha kusalitishiwa yeye ule udhia anaoupata. Waruwi anhu an ghairihi, mpokelewa kutoka kwa Ali bin Abi Talib na wengineo katika salaf, ma nazala bala'un illa bidhanbin, balaa haikushuka mahali isipokuwa kwa dhambi walioifanya wanadamu wale. Wala rufi'a illa bitaubatin, na wala balaa haiondolewi isipokuwa kwa watu kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Sheikh Abdul Razzaq hafidhahu Allah: هذا الأمر الثاني من الأمور المعينة على الصبر على أذى الخلق. Hili jambo la pili katika yale mambo yanayomsaidia mja kuweza kusubiri kutokamana na udhia anaoipata kwa watu. Wa huwa mabniyun ala alladhi qablahu. Na ukiangalia hii sababu ya pili au jambo hili la pili limejengewa lile la kwanza. Fa idha ta'ammala al-'abdu bi anna af'ala al-'ibadi makhluqa, mja akitaamali na kuzingatia kuwa viumbe vya waja vimeumbwa. ونظر في هذا المقام إلى من سلط العباد عليه بهذا الأذى, kisha katika maqam kama haya, katika hali kama hii, akamtizama yule aliyemsalitishia hawa waja kumuudhi na udhia hii anayoipata kutoka kwao, yarji'u billaima wal'atabi ala nafsihi, lawama atairejeshea nafsi yake yeye mwenyewe. Wayaqulu, atajiambia, inma sallata Allahu alayya haula'i bihadha al-adha bisababi dhunubi wa tafriti wa taqsiri, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amenisalitishia hawa kwa huu udhia wanaonifanyia kwa sababu ya madhambi yangu na upungufu niliyokuwa nao mimi. Fabadala an yashtaghila bisabbihim walwaqi'ati fihim walawmihim, kwa hiyo badala ya kujishughulisha yeye kwa kuwatusi na kuwasimanga na kuwalaumu, yashtaghilu bi'aibi nafsihi, ashughulishwa mwanzo na aibu ya nafsi yake mwenyewe, ajishughulikie nafsi yake. Wa anna thammata dhunuban 'indahu awjabat taslita haula'i 'alayhim, huenda kuna madhambi alionayo yaliyosababisha na kuwajibisha kusalitishwa watu wale juu yake yeye. فيكثر من الاستغفار والتوبة إلى الله سبحانه وتعالى من هذه الذنوب التي يعلمها العبد أو يجهلها، فيتوب إلى الله ويكثر من الاستغفار. Kwa hivyo akithirisha baada ya hapo kuleta istighfar, kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana haya madhambi ambayo mja iwayajua au hayajui. Wakati mwingine mja aweza kufanya madhambi kisha akasahau, akajisahau kuwa alifanya dhambi fulani, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hasahau, la yadhillu rabbi wala yansa. Kwa hivyo ni juu yake atubie kutokamana na madhambi anayoyajua na asiyoyajua, na arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akithirisha kuleta istighfar. وهو بهذه الطريقة يتحقق فيه هذا الكلام الثمين الذي نقله شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه، حيث قال رضي الله عنه وأرضاه: La yarjuwanna 'abdun illa rabbah wa la yakhafanna 'abdun illa dhanbah. Kwa kitendo chake hiki itakuwa maneno haya mazuri ya sahaba Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa ardhah kweli ameyatabikisha. Hakumtarajia kweli isipokuwa Mola wake na hakuogopa isipokuwa madhambi yake mwenyewe. Usifanye kibri ukajiona kuwa wewe hufanyi dhambi. Wallahi kuna udhia ngapi tunaozipata ni athari ya madhambi tunaoyafanya, lakini wengi katika sisi hatufahamu hilo. Na wewe tizama, ukiteleza katika kufanya dhambi kutakuja namna gani, namna fulani ya radd fi'li yale madhambi uliyofanya. Lakini sio wengi katika watu ambao wazingatia kwa makini sana katika kila msiba unaokupata, kila jambo ambalo lenye kukuudhi roho yako, ukitizama makini utakuta kuwa kuna dhambi fulani unaoifanya. Na wewe jitizame, kila unaporudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na taa na kukithirisha istighfara na kufanya amali njema, wazidi kupata utulivu katika moyo wako. Kwa nini? Kwa sababu ya yale madhambi ambayo Allah hukuondolea. Sababu madhambi ni mzigo katika moyo wa mwanadamu, tena mzigo mzito sana. We huoni kama umeubeba, lakini ni mzigo mzito sana. Lau kama utarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakuondolea matatizo mengi sana ulionayo. Kuna watu walalamika wana matatizo kweli kweli, na sala moja haiswali. Sasa watarajia vipi Allah subhanahu wa ta'ala akutatulie matatizo yako wakati wewe humwabudu Allah subhanahu wa ta'ala? Na ile dhiki unaoipata na udhia unaoipata kutoka kwa waja itageuka kuwa ni neema kwako wewe, lau kama utazingatia na kufahamu kuwa yale masaibu yanayokupata na udhia unaoipata ni kwa sababu ya madhambi unayofanya. Kwa kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuleta istighfar na tauba ndiyo dawa ya wewe kuondoa ile udhia unaoipata kutoka kwa baadhi ya viumbe. Fala yarju illa rabbahu fi kulli hajatihi wa mubtaghayatihi wa matalibihi ad-diniyya wad-dunyawiyya. Hamtarajii isipokuwa Mola wake mlezi Allah subhanahu wa ta'ala katika kila haja yake, kila jambo analolitaka la kidunia na la kidini. لأن الأمر كله بيد الله سبحانه وتعالى، kwa sababu mambo yote yako katika mikono yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yakhafu illa dhanbahu lianna dhunubahu hiya allati tujibu halakahu, na wala mja asiogope isipokuwa madhambi yake, kwa sababu madhambi yake ndiyo yanawajibisha kuangamia kwake. Fama nazala bala'un illa bidhanbin wala rufi'a illa bitaubatin, hakuna balaa yoyote inaomshukia mja isipokuwa ni kwa dhambi aliyoifanya, na balaa kama ile haitanyenyuliwa na kuondolewa kwake isipokuwa kwa yeye kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo jambo lolote linalokupata la msiba, la udhia kutoka kwa watu, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala wakati mwingine akusalitishia watu wanaokuudhi ili akukumbushe wewe kuwa una jukumu la kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa madhambi uliyoyafanya. Lakini ni wangapi katika watu wenye kufahamu hilo? Na sababu ya udhia si madhambi peke yake, ziko sababu nyingine atazitaja au akieleza kuwa yale mambo ambayo yanayomsaidia mja kuwa na SUBRA ndani yake pia atataja. Wakati mwingine aweza kupata mitihani kwa sababu Allah atakukunyanyua daraja yako, Lakini daima mwanzo kabisa, jambo la kwanza kabisa unapopatikana na udhia wowote kutoka kwa mtu yoyote, mwanzo rejea katika nafsi yako, ujiangalie nafsi yako, kuna kosa unalolifanya kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala, imma walijua imma hulijui, ni lazima urejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa tauba sadiqa na kuleta istighfar, na Allah atakuondolea ile balaa iliyokushukia. Wallahu almusta'an. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.